Mpwapwa News TV, pata habari zote za kijamii, michezo, uchumi, burudani kutoka hapa.
Mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri, mazoezi tunafanya na tunazingatia.
Soka. Ni mwalimu wa mchezo wa handball, na hapa sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kuandaa timu yetu kwa ajili ya mashindano hayo ya UMITASHUMTA. Kwa sisi hapa kwa sasa hivi tuko kwenye ngazi ya wilaya, tumeshaandaa timu yetu kama hivi unavyoona, watoto wapo katika trial game, wanacheza na timu ambayo inaandaliwa kwa ajili ya UMISETA, na tuone changamoto ni zipi ili tuweze kufanya marekebisho ya mwisho kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya UMITASHUMTA ngazi ya mkoa. Kiuhalisia changamoto ni nyingi, lakini basically changamoto kubwa ni muda, lakini pia tunabaini kwamba kwa hii mipira yetu au michezo yetu hii ambayo kidogo inakuwa sio common sana kuchezeka kwenye maeneo mbalimbali, kwa tunakosa sana maandalizi yale ya awali. Ndio mchezo pendwa, ni mchezo ambao tayari umeshaonesha improvement kubwa sana na mafanikio makubwa sana kwa wilaya yetu. Kwa wazidi kutusapoti, tunaalika wadau mbalimbali, si tu idara ya elimu, lakini hata idara zingine, sekta zingine, watu binafsi waweze kutusogelea, kuona tunachokifanya na waweze kuona namna gani wanaweza kusupport mchezo wetu wa handball. Huu mchezo una sana kwenye mchezo huu kwa sababu una skills nyingi ambazo zinahitaji basics nyingi ambazo zinahitaji vifaa. Kwa mimi nitoe rai yangu tu kwa wadau tofauti tofauti waweze kujitokeza kusupport mchezo wetu kwa maana ya kuweka mawazo lakini na material things.
Wa wasichana. Kimsingi tumejiandaa vizuri na mashindano. Nafikiri mwaka huu tutafanya vizuri. Tutapatia vijana mazoezi ya kutosha, lakini tumeandaa mechi za kirafiki nyingi kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini safari hii kwa wilaya yetu ya Mpwapwa na mkoa kwa ujumla wa Dodoma, basi tutafanya vizuri katika mashindano ya mwaka huu kitaifa yatakapofanyika pale mkoani Tabora. Ndio. Kwa sasa changamoto kubwa ni vifaa vya michezo. Nafikiri tuna shida kwenye vifaa vya michezo, hasa mipira pamoja na vifaa vingine vya michezo kama vile jezi, japokuwa si shida sana, nafikiri tunaendelea lakini vizuri.
Mimi naitwa Violet Maimila, nasoma shule ya sekondari Iyala. Mimi ni mchezaji wa mpira wa miguu football. Sisi hapa tumejiandaa, tumejipanga kwenda kwa ajili ya mashindano ya UMISETA 2022. Wito wangu kwa wazazi kwamba waweze kuturuhusu sisi wanafunzi tuweze kushiriki, kwa sababu michezo ni mojawapo ya ajira, michezo ni mojawapo ya mazoezi ya mwili, kuweka mwili sawa.
Ega, mratibu wa UMISETA Mpwapwa, ngazi ya wilaya.
Naam. Ndio.
Kwa tupo kambi, tunafanya mazoezi kwa michezo yote, maanake kuanzia netball, football, handball, riadha na sanaa za ndani. Hapa tupo kwenye maandalizi mpaka tarehe 27 tutafanya mchujo wa mwisho ambao tutapata timu ambayo itaenda mkoani, na safari ya mkoani itakuwa tarehe 29 mwezi wa 8 na tarehe 30 mwezi wa 8 na mashindano ya mkoa ndio yatakuwa yanaanza. Changamoto kubwa labda ni vifaa na viwanja ni changamoto, na hiyo inatokana na BAJETI NDOGO sana ya masuala ya michezo ambayo inawekwa, lakini all in all mambo yanaenda. Yangu ni kuna nini, kuboresha miundombinu hasa viwanja na vifaa vya kuchezea hasa mipira, neti, pia hata walimu wa kufundisha hiyo michezo, sisi wanapata kozi hata mara moja moja ili kuendelea kuupdate taaluma zao. Mchezaji ambaye yuko active kwenye michezo hata darasani anakuwa active pia. Sababu tuna ushahidi, mwaka jana tulikuwa na mtoto ambaye tulitoka naye kwenye UMISETA hapa, tukaenda naye mkoani, arudi akafanya mtihani wa form 4 akapata 1.